Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu popote pale ulipo, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa, na niseme asante pia kwa wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Tuanze na Raphael Tuju. Hii imenilemea hii, maybe wazee mtusaidie hapa, kwani kunaendaje? Shida iko wapi hapa kwa Raphael Tuju?
One, when I went into hiding, and two, of course, when I was in the cells, and three, when I was in hospital. So there's been a lot of pressure that at least I should come and have a communion with them, pray with them, and socialize with them. And that has been very useful. They were very emotional when I came, but it is my responsibility as an elder in this home to encourage them, to cheer them up, so that they realize that this is part and parcel of life. I've gone through a lot in my life. I've survived a plane crash, I've survived a car crash, and I know that God is with me. I think today I had to even tell them that I'm very clear in my mind. The courts have talked, have actually pronounced themselves on my properties in Nairobi. Any title, fake title that anybody has got is treated as such, suspended until we finish this matter in court. I'll be able to share with you guys the court rulings on that particular issue. I've been very, very cheerful with my people, even as I was pointing to them exactly. I'm mentally ready for any of the torture that anybody may want to visit on me. Nobody lives here forever. Raila died, and within 72 hours, he was buried. Ogolla next door, I was with the family the other day. He died, and within 48 hours or 24 hours, he was buried. I've told my people very clearly that when it comes to that, that I die, I like to be buried within 48 hours. I don't want to see any state to be participating, pretending that they have anything to do with me. No state to be involved in my funeral. I've shown them exactly the two spots which the family can make the final decision, and I'm ready for anything. The next regime is a different matter, but not this regime.
Are there threats to your life, Mheshimiwa?
Well, they say I went and hid under my bed. Eh? That's why I'm alive today. Yes. When people trail you, those who are trailing you, in a normal country, you rush to the nearest police station. But in this case, I even availed myself at the current police station, and they assaulted me and put me in the cells. And then I've been released bond free.
I'm just worried you're too calm for what you're going through.
My son, I've survived a plane crash. And when I had the accident in Limuru, my family had to be cancelled because there was a 30% chance of ever me getting out of that operation. It was a 9-hour operation. 30% chance of me ever walking again. By the grace of God, I survived the plane crash. People died. I survived that car crash with 18 bones broken, total of 21 injuries. My God is with me. So anybody trying to intimidate me, they're wasting their time.
Waziri.
I think what is most important is what role you play in the society. I think whatever I'm going through, if I can go through it, what are normal people going through? People's lands are being grabbed from them. I think there was a report of the EACC and gender report, corruption and gender report. Which institution emerged the most corrupt? It's the judiciary. I've been having my challenges in the judiciary for the last 11 years. So if I can go through this, what is the ordinary Kenyan going through? So part of my responsibility is to fight for what is right. It doesn't have to be political.
Waziri, even as we thank God for your life, and it's good again you're back, you are promising word for them on that front.
I think all of us have got Roles to play. You are here from the beginning, and one of the first things I did is that I just offered 10 jobs to the community. In fact, in the last 3 months, I've just had 3 members of this community employed. I've got members of this community who are studying abroad, courtesy of my sponsorship. In the church next door, I started an ICT project, which is helping them. So you don't have to be in the political arena to make a difference in people's lives. Right now, today, I've offered 10 job opportunities. And in Nairobi, I employ more than 100 people in my various companies. So I don't think that one has to be in a political seat as an MP or senator or minister to make a difference in people's lives. But I'm listening to the ground. And I'm also talking back at them. And you had, I told them, no, no, it's not what I tell you, it's also what you think is the right thing to do. So I'll continue to listen to the ground, and I'm starting with my Ralingo village. I'm told that's a good idea.
Sasa hivyo hivyo ulivyoshtuka ndo hata mimi wakati naiona hiyo video nilishtuka. Maswali yakawa mengi, afu maswali yenyewe hata kupata jibu inakuwa ni kibarua. Kwa sababu Tuju kwa anavyoongea Tuju, yani unaweza ukafikiria kuna kasumu fulani alipewa na madaktari walimwambia hapa huwezi ukatoboa. Maybe uishi miezi 6, miezi 5 hivi nini, alafu wewe umefariki. Kwa anavyoongea Tuju ndo vitu ambavyo utaanza kufikiria. Yaani yeye mwenyewe ameona kifo na yani kwa anavyoongea na kwa tunavyomuelewa yani. Yani ukimwangalia wewe utakavyomuelewa ni maybe ameona, yani mtu ambaye tayari ameshaona kifo and he is ready kabisa, ashaanza hata kupanga vitu, ashaanza kuambia namna ambavyo anataka mambo yaende. Eh? Kwani kuna kitu serikali ilimfanyia mpaka anaita media? You can imagine. Will, unajua ni kitu unachora afu siku wewe utatangulia, wao wenyewe wataona watakavyojipanga. Wewe tayari ushawaambia hivi na hivi na hivi. So kitu si kuona mtu will unaita media ma watu wanakuja unawaambia wewe unavyotaka. Huwa sidhani kama maybe watu wa karibu kabisa, wale very close people ambao unaweza ukawaita unawaambia, bwana, sasa unajua hii nataka wewe unachukua siku mimi nikifariki. Hii nataka kiutani utani vile. Sio kama unanielewa. Ni ujamaa yuko serious, nataka anavyoonekana amechoka choka hivi kidogo bwana, tumekuwa na wasiwasi mara depression wengine wanasema hivyo, Mara amejitayarisha, sisi ndo tunachukulia hiyo issue serious, tunataka kuiona kitu cha kawaida, watu wanafariki. But again swala la kifo ndugu yangu, mimi hapo nimeshindwa, mimi sijui ni nini jamaa anajaribu kufanya, but again wazee mtusaidie kidogo hapo. Hiyo ni sign ya nini? Nyie ambao mmeiona maybe mkaielewa tofauti or maoni tofauti na ambao mimi nimesema hapa, tuambieni nyie mmeielewa vipi hii situation ambayo yupo former waziri Tuju, Raphael Tuju. Anyway, nataka tuende next kabisa na inabidi tuingie Citizen TV ambapo Okwara kuna kitu anamwambia William Samoei Ruto, but again nimeona watu wanamshambulia sana. Watu wanamshambulia sana, but before that a friend of mine is selling this Nissan Note KDG 385P, anataka ku upgrade. So akaniambia Double J, we nitafutie mtu ambaye yuko serious, nimpe kitu cha bei ndogo sana, cha bei ndogo sana, alafu gari lenyewe lipo kwenye good condition, original paint, interior yake nzuri. Mimi personally mimi nimeiendesha hii gari, ni ya rafiki yangu, a very close friend of mine ambaye anataka ku upgrade. Kwa hiyo hii Nissan Note hii nataka mtu mmoja hapa Double Update aichukue chap chap kabisa kabla mtu mwingine hajaichukua. Ni 650,000 tu. Unaipata gari ya mwaka wa mbele tunasemaga hivyo. 2014 hii hapa na Nissan Note KDG 385P. Ni gari nzuri unaweza ukaiona. Kwa wale ambao wanataka kuiona just call me, nambari yangu nimeiweka hapa, nipigie simu, njoo uchukue gari nzuri hapa. Uber kama unataka kuweka kwenye Uber sawa tu, kama unataka kwenda raundi zako kazini, rudi, biashara zako moja mbili tatu, unaenda unarudi, ni 1.2 liters, yani hata mafuta sio stress vile, au sio bwana? Kwa sababu compared na magari mengine ambayo yana 2.5 2 1800 ama 1500 cc. Hapana, hii ni 1.2, unakuwa vizuri kabisa. So hii inaenda bei ya nyumbani kabisa, bei che, bei ya jioni. Nipigie simu bwana, nikupe gari nzuri hapa. Rafiki yangu anataka ku upgrade, kwa hiyo hii anataka kupeana, na mimi naamini 650 jamani, ni ofa nzuri sana kwa gari kama hili hapa. Unaweza ukafanya research yako and naamini mtu ambaye ataipata hii ataniambia WJ, ulinipa kitu kizuri sana. Tuachane nayo hiyo. Tumemalizana na Raphael Tuju. Nataka nikupe video ya Yvonne Okwara News Gang jana. Kuna kitu alizungumza, nimeona reaction imekuwa kubwa sana. Ugomvi wa Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto. Ruto anatakiwa kubehave vipi? Msikilize hapa Yvonne. Kama unakubaliana naye niambie hapa chini kwenye sehemu ya comments. Kama unakataa niambie pia. Na uniambie kwa nini unakataa au unakubaliana naye. Mimi pia nitakupa maoni yangu. But Yvonne Okwara yeye anaamini hivi kwenye ugomvi ambao inaendelea au kwa ugomvi ambao unaendelea kati ya William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua, na akawa specific kabisa, akawa anazungumzia Ol Kalou, ile drama ambayo ilitokea kwenye mazishi ya yule mbunge wa Ol Kalou. So sikiliza hapa, alafu ndo tuendelee mtazamaji wangu, kwa sababu nina mengi tu ambayo nataka tuongee hapa na inabidi tuelewane mwisho siku.
You remember the promise that he made that he was going to spend, was it 1% of his time responding to, and then 99% saying that He would do his job.
Working. Yeah.
Now, I know what's become of us now that it's aura for aura or giving back what you get. And that clearly the high road is no longer anything that we go by anymore. And the president saying, well, if you attack me, I will. But it's interesting that the president is beefing with a dude he fired. I mean, you fired the guy. I mean, let him go.
Ulimfuta job.
Obviously, he's bitter. Wouldn't you be bitter if you were fired and you met your former boss and you were fired in such bad circumstances?
Publicly.
I mean, look, you are the president of the Republic of Kenya, the commander-in-chief of the armed forces of the Republic of Kenya. That dude is last week's news, huh? Let him say those things. I mean, you're arguing with that guy, that drunkard, right? Who's in the market, who's walking home from the bar at 6:30 in the morning, dirty as hell, has slept in the trenches, and you know the way they shout everything, Najua ule bibi analala na huyu, ule bwana analala na huyu, and is shouting there. Have you ever seen any of the traders in the market responding to that guy? They leave him in the ditch.
Wamemzoea.
That's why he thrives.
You are William Ruto. You are the president. What are you doing blow by blow? Okay, he said this. Okay, I will respond. And then you notice, Rigathi Gachagua addressed him directly, right, Mr. President? His was more passive, even though it was direct, but he didn't mention him by name. I just think, dude, you won. You won. Kalia hiyo kiti sawa sawa. It is yours. Yeah. Anyway.
Okay, so mi nimemsoma hapo Yvonne Okwara, na kwa nilivyomuelewa mimi, kwa nilivyomuelewa Ruto anatakiwa kubaki tu president, ongelelea kazi ambazo unafanya, zungumzia vitu vingine, lakini usimjibu Rigathi Gachagua. But sasa mimi kwa upande wangu mimi, maoni yangu hii, siwezi nikakubaliana na Yvonne Okwara. In fact hapa inabidi ni msupport William Samoei Ruto. Why? Unaona Ruto hataki kushindwa, na yeye pia hataki kushindwa, na kwa siasa kunaga eti sijui maturity. Ah ah, wewe na maturity yako watu watakuhangaisha vibaya sana. Sasa nataka unielewe, imagine kwenye event kama ile na alivyoshambulia Rigathi Gachagua, afu Ruto anyamaze. Hata hivi vyombo vya habari, wewe unadhani wangekuwa wanasema nini? Hata kwenye mitandao ya kijamii, wewe unadhani wangekuwa wanasema nini? And let me tell you, unaona hivi vitu ambavyo vinafanyikaga kwenye mitandao ya kijamii, watu wanaandika andika hivyo vitu waga vinakuwa affect big time. Yaani unaingiaga hivi kwenye Facebook una hey, Ruto amelemewa, hey, Ruto amekalishwa, Ruto amenyamazishwa, Ruto hawezi, Ruto hana nguvu, Ruto sijui nini nini. Mwenyewe unaangalia hivi unasema hey, kweli. Yaani mimi kunyamaza kwangu Story imeshageuzwa kwamba huyu jamaa alinilemea. So hawezi kukubali. Ndio maana mimi nilikwambia Ruto kushambulia, yani kufight back, mimi namsupport kwa sababu hawezi nyamaza, hawezi kunyamaza kwa sababu hapo sasa itakuwa ni story nyingine tofauti, itakuwa ni story nyingine tofauti. In fact, Rigathi Gachagua mpiga vibaya sana William Ruto. Hizo ndo story ambazo zingekuwa zinatembea. So hataki kuba, yani yeye hawezi kubali kushindwa William Samoei Ruto, ndo kitu cha kwanza. So lazima naye akipigwa lazima apige. Kitu cha pili ambacho kinafanya Ruto lazima ajibu. Ruto bado anaitafuta hiyo support ya Mount Kenya, lazima ajitetee. Yes. Aya, sasa wewe hata mitaa yenu, hata ushago, sawa, unaweza ukawa uko nje nchi ama hata uko town, uko mbali, but kuna moment naweza nikasema kuna muda fulani ushai kuonaga watu wanafanya kampeni, true or false, ushaiona au hata videos huwa unaangalia. Ni siku gani wewe ushai kuona mtu ana campaign, anataka support ya watu fulani bila kupiga wale ambao anashindana nao? Wewe ushai kuona hii? Wewe ushai kuona kampeni ambayo mtu anapiga na aongelelee yule mwenzake vibaya, yule ambaye anataka nafasi ambayo na yeye pia anataka? Wewe ushai kuona? So siasa yetu iko hivyo. Siasa yetu ni nipige nikupige. Si wanatafuta the same thing. Yeah. So ukinipiga na kupiga, kila mtu anataka mwananchi aone nani mzuri nani mbaya. So ina depend na namna ambavyo wewe ni kucheza na akili ya mpiga kura. So hakuna mtu atakaa tu kimya kwamba nishambulie, mimi niko machua, mimi ni president, hii ofisi ni kubwa. Ewe utadhalilishwa, lazima uongee. Cha tatu, watu wataamini. Cheza na watu wewe. Wakisema wewe ni mwizi, wewe ni mwizi. Sasa wewe usipojitetea, wewe sio mwizi, shauri yako. Wataamini wewe ni mwizi. So Ruto lazima yule akimpiga lazima na yeye ajibu, lazima na yeye akuje na staili yake hiyo ya kupiga. So mimi Ruto kumjibu Rigathi Gachagua, in fact ndo hata utamu wa siasa sasa. Watakosaje kujibizana? Eti maturity, eti we ni president ulimuimpeach. Ah, we hiyo haiwezi kufanya kazi. At the end of the day nipige nikupige. Yani ndo siasa inakuwa tamu sasa. Ikiwa sasa huu anaongea huyu ajibu, mpaka saa ngapi? Mpaka saa ngapi hiyo? Itaonekana kitu cha kawaida kawaida tu kwamba alikutana yule naye amelemea mwenzake si na nini. Lazima iwe jinsi ambavyo mmeona. Twende next kabisa. Sasa kwenye hii story ya Citizen nimeona Kithure Kindiki ameizungumzia but kwa kuomba msamaha. Ameomba msamaha na amesema akina Ruto na Rigathi wali misbehave, of course indirectly. Directly inaweza ikaleta shida, but again kilichotokea kilikuwa ni kitu cha ajabu sana. Pale kulikuwa ni mazishi. Mazishi ilikuwa inaendelea pale, lakini watu wakachukua yani stage na wakawa wamegeuza uwanja wa siasa, nipige nikupige. Sasa ikawa ndo hivyo. Kithure Kindiki akasema bwana, sisi kwenye mila na desturi na nini, story ya kuchafua sehemu pa mazishi hivyo waga sio sawa. Akaomba msamaha akasema kwamba okay sawa, maneno yalizungumza moja mbili tatu, lakini mimi naomba kabisa ndugu zangu bwana, poleni kwa kilichotokea. I'm sorry kwa niaba ya viongozi wote kabisa, mimi nasema pole, sio kitu kizuri hicho ambacho watu walishuhudia, na kuanzia leo kuendelea mbele tutajaribu kufanya the right thing. By the way, hiyo siku na yeye kuna namna alikuwa ametuliza kabisa joto, but again Rigathi naye na William, watu walikuwa wanabadilishana maneno mpaka wewe mwenyewe unakaa hivyo na inakwendaga hivyo kweli. Anyway, tukiachana na Kithure Kindiki ambaye video yake nadhani ni muhimu sana kama mtaiona, ndo tuingie kwa Rigathi Gachagua alafu tumalize na Jicho Pevu, si ndio? So msikilize hapa Kithure alichokisema.
Ningetaka kuomba msamaha kwa niaba ya wanasiasa wote ambao labda kwa matendo, mazungumzo walitatiza kwa njia moja ama ingine shughuli hii ambayo tumekuwa nayo katika muda wa kama wiki moja sasa. Viongozi wa upande wa serikali ama viongozi wa upande wa upinzani ambao labda kwa matamshi yao, kwa matendo yao wamezusha adhi ya hafla ya Mheshimiwa Kiaraho. Kwa niaba yao naomba msamaha.
I want to apologize on behalf of the political leadership of our country for anything that any of us may have done that has hurt the family, that has hurt the people of Ol Kalou and the friends of David Kiaraho who are mourning him. And I take responsibility on behalf of the political class and apologize. And for those who come from outside Mount Kenya region, I want you to know that it is not in our culture to misbehave during funerals and private events. It is not in our culture. Sio desturi na sio mila ya Mugikuyu, Muembu, Mumeru kuleta maneno ambayo yanakosa heshima katika mambo ya mazishi, harusi na mambo ambayo ni ya familia na kibinafsi. Sisi watu ya eneo hili la Mlima Kenya, nikiongea nikiwa mmoja wa watu ambao wametoka sehemu hii, tunajua na tunafuata ule utaratibu umewekwa katika Biblia na katika mila zetu ya kwamba tuko na majira ya kila kitu. Kuna majira ya siasa na kuna majira ambayo hayahitaji siasa. Kuna siku ya furaha, kuna siku ya huzuni, kuna siku ya kupanda, kuna siku ya kuvuna. So on behalf of all of us, the political class of all ranks, whether sitting leaders, former leaders, or even future leaders, those who may have done anything that has lowered the dignity of any of the events we have had, I take responsibility as somebody from this area. I apologize to the family. I apologize to the people of Ol Kalou. I apologize to the friends of David Kiaraho, and also for those who don't come from the Mount Kenya region. I want to apologize and say this is not our culture, and we take responsibility and say sorry for what happened 2 days ago.
Alright, sawa. Kithure naye amemaliza hiyo story hivyo hivyo. So Rigathi Gachagua leo amekuwa na akina Kalonzo Matiang'i huko Ukambani and kama kawaida yake Rigathi ana kitu kingine. Ana kitu kingine. Mission ni one term. Mission ni Ruto must go. Kwa hiyo popote pale ataonekana, popote pale yeye ataonekana, mic ndio imewashwa juu ya gari, whether chini ama wapi ama katikati, Ruto must go. And this time round alichagua upande wa kupiga. Unajua Ruto unaweza kumpiga sehemu nyingi nyingi yani. Yani ukiamua kumpiga angle ya ODM unampiga. Ukiamua kumpiga mambo ya development unampiga. Ukiamua kumpiga, yani unaweza ukampiga kwa angle tofauti. Yani Gachagua ndo anaamuaga. Sijui leo nimpige niseme anataka kuharibu ODM ama niseme afanyaki kazi ama niseme ni mwizi. Wewe unachagua. Rigathi waga anachagua ni wapi pa kupiga. So Rigathi Gachagua leo hii anatuambia kuhusu ODM na namna ambavyo Ruto anaiharibu hiyo ODM. Na kama kuna mtu ambaye anatumiwa hapa vibaya kulingana na Rigathi Gachagua ni Raymond Omollo. Na hapa kwa issue ya Raymond Omollo kumekuwa na issue ya Osotsi. Osotsi alipata majeraha na kiukweli ilikuwa ni moment mbovu sana kwa taifa letu, kwa sababu sasa ikishafikia hatua ambayo wananchi tena, jamani, tunaanza kupiga viongozi, it doesn't make sense. Tena viongozi wenyewe wawe ni wale ambao wanatutetea, hapo ndo kila kitu kimeharibika. So mtu kama huyo kwa nini unampa majeraha yani, si ndio? Why are you doing that? Mtu anaweza kauliza au nimeuliza vibaya, kwa nini mtu kama yule ambaye Osotsi ukimsikiliza hata clips zake Tangu hata baba anafariki kumsikiliza Osotsi, yani kuna sababu ya kumpiga kweli? Yani hata ndugu zangu ambao mnafanya vitu kama hivyo, mnafanya vitu vya ajabu sana. But again, people like president ambaye ndo baba yetu, ambaye ndo anatakiwa kututetea, kutushughulikia, kutufanyia yani vitu viwe rahisi, hazungumzii swala eti kwa sababu maybe ni mtu wa one term. Hapana, haitakiwi kwenda hivyo. Kama rais, sisi ni watu wako, wanatakiwa kutushughulikia sote, kuanzia juu mpaka chini, kona zote, haijalishi mtu anasupport nini. Kuna vitu vingine vinachafuaga taifa. Mtu wa kwanza ambaye anatajwa taifa linapochafuliwa ni wewe president. Alijeruhiwa vibaya sana. Majeraha ambayo alipata yalikuwa ni majeraha ambayo sio nzuri. Mwenyewe nimemwona anaongea amefurafura hivi. So, at the end of the day watu wanaona kabisa rais wewe mwenyewe, mbona vitu kama hivi vinafanyika? But again, kama kawaida yake Rigathi amewambia nyinyi hamjui, huyu Ruto ni kigeugeu na atakuja kuwageuka alivyoni. Rigathi hatakagi kuacha Ruto akiwa salama, lazima ahakikishe hata kama damu inatoka acha itoke, huwa ana make sure. So msikiliza hapa Rigathi Gachagua ndio tumalize na Jicho Pevu.
Goonism in Kenya ya kuumiza watu. Wameumiza Osotsi kwa sababu Kasongo anataka kufukuza Waluhya kwa ODM. Amepigwa na wakora, na mwenye kupanga ni Raymond Omollo, PS wa Internal Security. Na vile Dr. Matiang'i amesema, kulikuwa na mtu mwingine anaitwa Hezekiah Oyugi, alikuwa na nguvu, alikuwa anaitwa Kalam Maduong. Mimi nilikuwa DO, akikupigia simu na huko kilomita 600 unasimama na kupiga saluti kwa simu. Akatumiwa vibaya na Kasongo, akapigiwa, mwishowe akafungiwa pale kwa GSU, akapigwa sindano, kichwa ikaharibika, akakufa. Hata assistant chief hakwenda mazishi yake. Wewe Raymond Omollo, huyu Kasongo ni kama Moi, vile alitumia Hezekiah Oyugi akamaliza Ouko, alafu akamugeuka akamuua. Huyu Kasongo atageuka wewe. Na mimi niambie hii watu ya ODM wanajiita broad based, akina Kaluma, nyinyi hamjui Kasongo, muulize mimi, muulize mimi. Huyu mtu alikuja kwetu na Biblia akatudanganya, tukamchagua, akatugeuka. Nyinyi watu ya ODM, Kasongo amepangia nyinyi, amepatia Raymond Omollo pesa, anaweka candidate ya UDA katika Luo Nyanza, alafu anawapatia goons. Hakuna MP alikuwa wa Raila ako na msimamo atachaguliwa. Ruto atafukuza nyinyi yote, aweke sycophants ya UDA na atatumia huyu Raymond Omollo. Sasa nyinyi mna shida mkipiga, oh, sisi tuko broad based, tuko broad based. Mambo yenu mnapangiwa, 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 mtakuwa na ile shida mjaona. Hii maneno ya goons hatuwezi kubali. Leo asubuhi iko shamba 58 acres pale Githunguri, ilipeanwa na hayati Mzee Jomo Kenyatta na marehemu Bio wa Koinange, ya kwamba itakuwa cultural shrine ya jamii ya Wakikuyu, pahali ya watu ya Mau Mau kwenda kuwa na makumbusho. Kasongo amechukua hiyo shamba wakiwa na mama anaitwa Wamuchomba, ati wajenge affordable housing. Leo wazee walikuwa wameenda hapo maombi ya taifa, wazee ya heshima ya jamii ya Wakikuyu, wazee ambaye sisi tunawaenzi, tunawaheshimu, wakiongea hatuongei. Kasongo ametuma wahuni wakapatia kofia ya DCP, kwendeni mpige wazee. Wamepigwa wazee na wahuni. Baadaye polisi wamekuja na tear gas, wamepiga wazee ya jamii ya Wakikuyu. Hiyo wazee wamenipigia simu, wamesema hii Kasongo, we are going to curse him because you cannot tear gas elders of a respected community. Kesho tunaenda pale Kikuyu. Kasongo amepatia Kimani Ichung'wah 30 million kwenda tafuta wahuni wapige viongozi. Wameshikana na polisi. Polisi wamefanya mkutano hapa jana, na Kasongo ameweka ma OCS, ma OCPD wote watu ya jamii yao. Wakienda mkutano wanaendesha na kilugha yao, wanashikana na Kimani Ichung'wah kupanga wahuni wakuje wachome mali ya watu, wavunjavunje maduka, alafu polisi wajifanye ati wanakuja kutatua shida kati ya wahuni na sisi. Mimi nimwambie Kasongo, hii maneno umeanza ya uhuni, it will come to consume you. You will lose control. Hii wakora unaleta Kenya. Jana amekuwa Nairobi, amekuja na wahuni City Center.
Wanapora watu na president ya Kenya ako hapo. Sasa hii mtu amechanganyikiwa, amepotea njia. Juzi kuliko aeleze mambo ya Kenya, anatangaza ati vifo ya ng'ombe. Simulisikia? Ati ng'ombe imekufa ati kwa sababu ya kupe. Ni ujinga, si ujinga? Sasa rais wa Kenya, tuko na madeni, SHA haifanyi kazi, watoto hawasomi, barabara hakuna, stima hakuna. Ati president akisimama ati anatangaza ati ng'ombe ya kiongozi fulani ati ilikufa ati kwa sababu ya kupe. Sasa hapo ndio tumefika.
Sawa sawa, tukimalizia inabidi tumalizie na Jicho Pevu. Hapa Mombasa inaonekana mambo yatakuwa noma hapa Mombasa. Mombasa Governor Nassir anataka, unajua huyu ni deputy party leader wa ODM, yule sijui ni Omar ama ndo anaitwa nani, huyu SG Secretary General wa UDA anataka governor, alafu Jicho Pevu naye yuko hapa. Hey, this time round hata Raila yupo wa kubeba mtu mkono, hata sijui atafanyaje. Mombasa, niambieni, mnapeleka nani governor 2027? Ni Jicho Pevu, ni Nassir au ni huyu mwingine huyu Omar ama sio Omar mtu nani? Nani anaenda? Kwa sababu watu sasa hapa vitu vimeshakuwa vingi, na ndio maana wanateta akina Nassir issues za zoning, eh? Watu wapigane, mambo ya zoning hakuna, watu lazima wapigane. Hii issue ya ODM sio anataka kudandia dandia vitu eh. This time round hakuna story ya zoning. Kila mtu akule matunda yake. We kama hukufanyia watu kazi, shauri yako. Kama wewe ulipewa pesa na wewe ukafanya mambo yako, eti unataka kutuambia mambo ya zoning? Hakuna baba, hakuna. Wewe pambana na hali yako. Ndio mambo jinsi yalivyo, mtazamaji wangu. Sina kitu kingine cha kuongezea. Maybe kama unayo wewe, niachie hapa chini kwenye sehemu ya comments. And kubwa zaidi, make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.
Nitoboe nisitoboe? Munashabikia vyama, munashabikia pakiti ya unga, munashabikia leso, munashabikia densi, alafu munachagua mtu ambaye munatoka kwenye mkojo, munakanyaga kila baada ya miaka ngapi? Hiyo ndio Mohamed Ali anasema chizi karogwa tena. Si namna hiyo? Kwa sababu hamtaki kuchagua kama wengine. Sasa hii Mombasa imeanza siasa. Eti sasa tunaambiwa ati sasa hakuna vile tutakubali Mbara akalie kiti. Kuna dhambi Mjaluo akiwa gavana? Kuna dhambi Mkamba akiwa gavana? Kuna dhambi Mmasai akiwa gavana? Kuna dhambi Mkikuyu akiwa gavana? Sasa hiyo ndio siasa inaanza kuchezwa, ati yule Mohamed Ali ameanza kutamani vitu ambazo hafai kutamani. Mimi nawaambia watulize boli, siendi popote, tutabanana papa hapa. Si namna hiyo? Na wasinitishe mimi, kwa sababu hapa hii mji ni city ya pili Kenya. Hii mji iko na kila aina ya Wakenya, iko na kila kabila, kila tabaka, kila dini, na kila mmoja ana haki ya kuishi na kufanya kazi hapa. Si namna hiyo? Si wewe mmesikia wakianza siasa sijui ya wanati, ati oh, hapa tunataka tu wanati, hatutaki wabara. Nani amesema? Mimi ndio nitaongoza jeshi ya nchi kavu. Si namna hiyo? Tutachagua watu walio na akili timamu, watu walio machungu na watu wao. Hatutakubali tena akili ndogo kutawala akili kubwa. Ndio maana unaona maendeleo zinafika kila sehemu, hapa kwetu hazifiki. Madawa ya kulevya yanaongezeka. Kwa miaka 3 gavana wenyu wa kaunti ya Mombasa hata choo hajajenga, lakini kila akija ni wimbo inapigwa, ana densi, mnasema mashallah, Mungu amuweke.